Karibu katika sehemu ya mwisho ya simulizi hii inayoitwa Maisha Nisiyotarajia. Nikukumbushe tu ya kwamba simulizi hii imetungwa na mtunzi anayeitwa Feti na kusimuliwa kwako nami Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari za simu 0677 06 20 12. Karibu tuweze kumaliza season ya 3 ikiwa ni sehemu ya 10. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Maria pamoja na mpenzi wake Eriki walifunga safari ya kuelekea Tanga. Je, nini kitaendelea? Watafika salama? Basi karibu katika sehemu ya mwisho. Safari yao iliendelea huku Maria akiwa amepitiwa na usingizi. Ila kwa Eric yeye alikuwa macho akichezea simu yake. Hata baadhi ya wasafiri ndani ya basi hilo walikuwa busy kuangalia movie ambayo iliwekwa kwenye TV ya gari hilo. Kila mtu alikuwa na mambo yake. Tukirudi kwa Eliza, na yeye baada ya mwendo mrefu alifika nyumbani, huku Alfred akiwa amewasili pale nyumbani kwao. Hey, Alfred, mbona asubuhi hii? Nimekuja hapa nimekuta geti limefungwa. Nikajua labda wewe utakuwa umewasindikiza. Ila mbona hujaniambia? Ah, samahani, nilisahau Alfred. Karibu ndani. Gari yako iko wapi? Mbona umekuja bila gari? Ah, gari leo nimeona niliacha nyumbani. Nimekuja na bodaboda. Haya, nifungulie basi mlango wa geti. Funguo hii hapa. Alfred alifungua mlango wa geti na Eliza aliingia na gari ndani. Alifika na kulipaki kisha kashuka huku akiongozana na yeye na Alfred kuelekea ndani. Naona nyumba ipo kimya kweli yani. Yaani acha tu Alfred, nipo mpweke kweli. Maria ameshanikimbia na Eric ndo huyo amemsindikiza. Si unajua tena mapenzi ya Wahindi ni shida. Hajakubali Maria aende peke yake mpaka aende naye. Ya, ni kweli bwana. Kwani na wewe huna wivu na mimi? Kwa nini nisiwe na wivu jamani? Ila Alfred, kiukweli kwa kipindi hiki siwezi kabisa kukaa hapa peke yangu. Jumba lote hili siwezi. Naomba tu uwe unakaa hapa hapa na mimi hadi watakaporudi. Ah, usijali Eliza. Mimi nitakuwa na wewe. Kwanza huna haja kuniomba, mimi ni mpenzi wako. Jamani, haya nashukuru sana kwa kunielewa. Naam. Tukiachana na hapo turudi kwa Agnes, na yeye akiwa na mtoto wake ambaye kwa sasa ameanza kukaa. Ilikuwa ni furaha kubwa sana, maana kwa sasa mapenzi yake na Dennis yalizidi kupamba moto. Na yote ni kwa msaada wa Maria. Bila wao basi wasingekuwa na maelewano. Kwa Maria na Eric safari yao ilizidi kuendelea, huku Maria na yeye sasa akiamka kutoka usingizini baada ya kuamshwa na zile kelele za wasafiri mule ndani ya gari. Basi gari lilifika sehemu na abiria waliambiwa washuke na kwenda kuchimba dawa, yani kukojoa, au anayetaka kwenda kununua chakula basi aende, ila ikifika muda kuondoka abiria wote wanatakiwa waweze kurudi ndani ya basi. Maria, vipi uendi uani? Ah, mimi siendi. Ila njaa tu ndo inauma. Basi ngoja nikakuchukulia chakula. Eriki alishuka na kwenda kununua chakula, na baada ya muda alirudi. Hatimaye muda wa gari kuondoka ulifika. Safari iliendelea huku masaa yakizidi kwenda. Hatimaye ikawa imeshafika majira ya saa 11 jioni, gari likiwa liliweza kuwasili katika jiji la Tanga. Kwa Maria alikuwa na furaha kubwa sana baada ya kuliona jiji lao. Walishuka ndani ya basi na Maria alimwambia Eric ya kwamba itabidi wakachukue pikipiki kwa ajili ya kuwapeleka nyumbani. Ila Eric alimtaka wachukue taksi. Basi bwana, walichukua taksi na safari ya kuelekea kwao ilianza. Baada ya mwendo mrefu sana walifika mtaani kwao Maria. Majirani na hata wengine wanaokaa hapo walianza kushangaa ni mgeni gani huyo anaenda nyumbani kwao Maria. Gari lile lilifika nyumbani kwao, kisha Maria na Eric walianza kushuka. Kama tujuavyo, majirani hawapitwi na mambo bwana.
Na kwa kuwa Maria alikuwa ni mdada wa heshima, aliwasalimia majirani zake na baada ya hapo alifika ndani. Mama yake ambaye alikuwa akitoka ndani, Maria alimfuata mama yake kwa furaha na kumkumbatia. Yalikuwa ni machozi ya furaha yakimiminika Maria na mama yake. Nixon mdogo wake Maria naye alimfuata dada yake na kumuwao kwa furaha sana. Na baada ya hapo Eriki alimwamkia mama yake Maria, kisha wakakaribishwa ndani. Hey, jamani, karibuni sana wanangu. Karibu mjisikie nyumbani. Pia poleni kwa uchovu na safari. Asante mama, tumeshakaribia. Wanangu, kwanza mjimwagie maji, si mnajua uchovu wa safari. Mkoge kisha mle. Sawa mama, hakuna shida. Maria na Eric walielekea chumbani kupunguza nguo. Eric akiwa amebaki chumbani mule, Maria alitoka na kwenda kuchukua ndoo ya maji na kupeleka bafuni. Baada ya hapo alirudi chumbani. Eric, nimekuwekea maji bafuni, ila utatusamehe maana vyoo vyetu ndio hivi vya nje. Maria, mbona unakuwa hivyo? Mimi sina shida mbona, mimi kwangu naona kawaida sana, ila ndio hivyo. Nitakuwa naona aibu kuoga na wewe na familia yako hiyo. Eric, usinifurahishe. Wewe nenda kaoge. Wewe kwanza kaoge kwanza, alafu na baada ya hapo nitafuata mimi. Haya, taulo hili hapa, nenda. Eric alichukua lile taulo na kuelekea bafuni. Maria alimwelekeza Eric chooni na kisha karudi ndani. Alimfuata mama yake jikoni akiwa anaandaa chakula, alimsaidia mama yake kuandaa chakula pale sebuleni. Eric naye alirudi ndani baada ya kuoga, alibadilisha nguo na kwenda pale sebuleni. Basi Maria naye baada ya kuoga alibadili nguo, wakakaa pale sebuleni, yeye Eric na kuanza kula bwana. Stori za hapa na pale. Baada ya hapo walikaa pale huku Maria akimtambulisha Eric kwa mama yake. Zile zawadi walizonunua Maria alimpatia mdogo wake na mama yake. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwao. Basi siku zilizidi kwenda na hatimaye wiki moja baadaye safari ya Eric kurudi Dar es Salaam ilianza. Eric alijiandaa ikiwa tayari majira ya saa 10 hivi za asubuhi. Maria, mama yake na mdogo wake Nixon walimsindikiza Eric hadi nje ya nyumba. Lilifika gari nyumbani hapo, Maria na Eric waliagana, kisha Eric aliingia ndani ya gari na kuondoka kuelekea stendi ya mabasi kuelekea Dar es Salaam. Kule kwa Maria na familia yake walirudi ndani, na kwa kuwa bado kulikuwa kuna giza giza walirudi kulala. Kwa Eric, yeye alifika stendi ya mabasi na kukata tiketi, na baada ya kuonyeshwa basi atakalopanda, Eric aliingia ndani ya basi hilo. Lakini kwa wakati huo mawazo yake ni kwa mwanamke anayempenda zaidi, Maria. Alichukua simu yake Eric na kumtumia message kumtaarifu ya kwamba tayari ameshampanda basi na muda si mrefu safari itaanza. Basi bana, baada ya muda kweli safari ilianza ya Eric kurudi Dar es Salaam. Muda huo alikuwa akichati na Maria, wakawa wanawasiliana mambo yao bwana, mimi mengine siwezi kuingilia. Kule kwa Eliza, na yeye alikuwa na furaha maana kaka yake alikuwa anarudi kutoka safarini baada ya wiki moja. Kwa Eric, baada ya safari ile ndefu alifanikiwa kufika jijini Dar es Salaam. Baada ya kushuka basi, Eric alienda na kukodi taksi kuelekea nyumbani Mbagala. Mwendo ule wa gari aliweza kufika nyumbani kwao. Eliza alifurahi sana kumwona kaka yake tena. Eric, jamani kaka yangu, karibu sana. Asante sana. Unajua nimechoka kweli mdogo wangu. Ngoja kwanza nikaoge alafu tuongee, kuna jambo nataka nikwambie. Kitu gani hicho jamani? Basi Eric baada ya kuoga alikula kisha akakaa na dada yake wakiongea. Haya kaka, niambie sasa iko kitu. Unajua dada, kuna mambo mengi sana ya Maria nilikuwa sijui. Nilikaa na mdogo wake akanieleza kwamba Maria alitakiwa kurudi shule kwa ajili ya kumaliza mtihani wake aweze kwenda chuo. Lakini kwa hali ya pale kwao ikamfanya Maria asiendelee kwenda shule. Maria jambo hili hakuwahi kuniambia hata kidogo. Sijui alihofia nini kuniambia. Siwezi nikasema nichukie, ila nataka nifanye surprise kubwa sana Maria. Nataka atakaporudi tu baada ya kujifungua, basi mimi na yeye tunafunga ndoa. Mimi na Maria tunaenda kufunga ndoa kabisa ya kuwa mke na mume. Hey, jamani, hongera sana. Hata mimi nakuunga mkono kaka, umuoe Maria. Tena nasema umuoe. Basi tusubiri Maria ajifungue. Naam.
Walikuwa wamekaa pale sebuleni, Eric na dada yake Eliza. Alifika Alfred na kuwasalimia. Unajua Eliza aliponipigia simu na kuniambia kuwa umekuja, nikasema nije kwanza kukuona. Uko poa rafiki yangu? Alfred, mimi niko poa tu, karibu sana. Karibu nyumbani kwetu. Asante, nishakaribia. Ila Maria yeye huko umemwachaje? Jambo? Ya, Alfred, Maria jambo, na nimemwacha anaendelea vizuri. Yaani kukaa mbali na Maria sijui hata najisikiaje. Naona kama vile ni mwaka mzima, kumbe ni leo tu tangu niondoke. Nimemkumbuka sana mpenzi wangu. Haya bana, mapenzi yana wenyewe kakangu. Kweli kakangu umekufa umeoza kwa Maria. Haya, mimi nipo zangu chumbani, kuna kazi namalizia. Eliza alinuka na kwenda zake chumbani akiwa amewaacha Eriki na mpenzi wake Alfred walikaa pale wakiendelea kupiga stori zao. Lakini kwa Maria yeye akiwa zake kwao, na furaha aliyokuwa nayo Maria ni kukutana tena na mama yake pamoja na mdogo wake Nixon. Walikaa pale wakiongea zao, yani ilikuwa ni furaha mama na mwana. Hatimaye siku zilizidi kusonga, huku Maria akiendelea kulea mimba yake. Hatimaye miezi mitatu baadaye mimba ya Maria ikiwa imefikisha miezi 9 na muda wa Maria kujifungua ulikaribia. Ikiwa mida ya usiku, Maria akiwa amelala chumbani mwake mida ya saa 5 usiku hivi, ghafla alishtuka usingizini akiwa anajisikia kama uchungu unamshika, na kwa sababu muda wa kujifungua alijua ulikuwa umeshafika, ni rahisi kwake kujua anakaribia kujifungua mtoto. Akiwa chumbani mwake alianza kumuita mama yake ambaye alikuwa chumba kilichofuata alikuwa amelala. Alimuita sana mama yake na baada ya muda mama yake aliweza kufika chumbani mule. Maria, shida nini tena mwanangu? Mama, najisikia kama uchungu unanishika, tumbo linaniuma sana, naomba unipeleke hospitali. Usijali mwanangu, wewe vumilia tu, na sasa hivi tunaenda hospitali. Basi mama yule alichukua simu na kumpigia jirani yake ambaye ni mama yake Alfred, na kwa kuwa walikuwa karibu, basi ujirani ulikuwa ni mwema. Ilikuwa ni rahisi kuweza kusaidiana, kwani kutoa ni moyo na sio tajiri. Nyumbani kwa kina Alfred, wazazi wao walikuwa ni watu wenye uwezo wao, lakini hawakuweza kujitamba wala kudharau watu, na walijitolea panapohitajika msaada. Basi baada ya mama yake Alfred kupigiwa simu, hakutaka kupoteza muda. Alichukua gari lake akaelekea kwa kina Maria. Alishuka kwenye gari na kuingia ndani kwao Maria. Wakati huo Maria akiwa yupo pale kitandani anaugulia uchungu, mamake Maria na mamake Alfred walisaidiana kumuinua Maria na kutoka naye nje kuelekea kwenye gari. Baada ya kumuingiza ndani ya gari, Nixon ambaye mdogo wake Maria aliambiwa abaki nyumbani kuangalia nyumba. Basi safari ya kuelekea hospitali ilianza. Hapakuwa mbali sana na kufika huko, japo ilichukua dakika kadhaa, na hatimaye walifanikiwa kufika hospitalini hapo ikiwa tayari saa 6 za usiku. Ilifika machera na Maria alilazwa kwenye machera kwa ajili ya kuwahishwa wodini kujifungua. Kwa Maria akiwa ameshafikishwa wodini mule, huku akilia kwa uchungu ule, madokta walianza kazi yao ya kuhakikisha Maria anajifungua salama. Ila kwa Maria yeye mimba zake zote mbili hujifungua kwa njia ya kawaida na sio operation. Basi Maria alianza kuambiwa asukume kwa nguvu kuhakikisha mtoto anatoka. Kule nje, mama yake Maria na mama yake Alfred wakiwa wamekaa pale kwenye benchi kusubiri majibu kutoka kwa daktari. Hatimaye baada ya muda kidogo alitoka mmoja wa madaktari kwenye wodi ile aliyoko Maria. Walimfuata kutaka kujua hali ya Maria. Dokta, mtoto wangu anaendeleaje jamani? Je, amejifungua salama? Usijali mama, binti yako yuko salama na amejifungua salama, amejifungua kwa njia ya kawaida. Hongereni sana. Oh, asante Mungu. Na je, mtoto gani huyo? Amejifungua mtoto wa kiume. Ya, nashukuru sana dokta. Ila kwa sasa yeye yuko kwenye hali gani? Kwa sasa binti yako ana hali nzuri, hajapoteza fahamu zake, na kesho asubuhi mtaruhusiwa kuja kumuona, ila kwa sasa mwacheni apumzike, mje kesho. Baada ya maelezo yale ya yule dokta, dokta aliondoka. Mama Maria, hongera sana jamani kupata mjukuu. Haya, turudi nyumbani na kesho asubuhi tutakuja mimi na wewe kumuona mzazi mtoto wetu. Walitoka hospitalini hapo na kupanda gari kurudi nyumbani ikiwa tayari saa 8 za usiku. Kule kwa Maria wodini, akiwa amelala pale kitandani, alishangaa mtoto wake analetewa pale na kuwekewa karibu. Alipouliza aliambiwa amejifungua mtoto wa kiume. Kweli ilikuwa ni furaha kubwa sana kupata tena mtoto wa kiume. Jamani mwanangu mzuri wewe. Wala usijali, mimi mama yako nitahakikisha na kulea vizuri mpaka unakuwa vizuri, ili uweze kuja kuwategemea kwa ndugu zako wanaokuja. Nafarijika kweli mwanangu, tangu ni mzee kakako ambaye ni marehemu. Mara ya kwanza anajifungua tu kakako Steven sikumtia machoni kama nilivyokutia wewe leo machoni mwangu. Kakako akataka kuibiwa, ila hawakufanikiwa. Mwisho wa siku wakamuua kakako. Ila usijali mwanangu, tayari nimeshalipa kisasi cha kakako. Sitaruhusu tena mwanangu akudhuru na adui yoyote. Nitahakikisha na kulea hadi pumzi ya mwisho. Yaani babako akikuona atafurahi kweli. Hatimaye Mungu amesikia kilio chetu mimi na Eric na kutupatia wewe. Kweli nafurahi sana mwanangu, nakupenda. Unaambiwa maneno hayo ya hisia yalimtoka Maria akiongea na mtoto wake mchanga, utadhani anamsikia. Alimbusu mtoto wake kwenye paji la uso kwa furaha zote. Hatimaye usiku mzima ulipita na asubuhi na mapema mama yake Maria na mamake Alfred waliwasili hospitalini hapo. Na kwa kuwa muda wa kuona wazazi tayari, aliruhusiwa kwenda kumuona, na alikwenda mamake Maria. Jamani mwanangu, hongera kwa kunileta mjukuu. Asante mama. Nimeshaongea na Eric, nimempa taarifa kuwa umejifungua mtoto wa kiume. Amefurahi kweli yani. Haya, nimekuletea chakula hiki hapa na uji huu hapa. Unatakiwa ule ushibe, mtoto anyonye vizuri. Sawa mwanangu? Usijali mama, nitakula. Ila wamesema naruhusiwa lini? Ah, unaruhusiwa kesho na sio leo. Utabaki hapa hospitalini. Haya, nadhani muda umeshaisha. Mimi ngoja niende zangu. Ila nitakuja baadaye saa 10 kukuona, sawa? Sawa mama, msalimie mama yake Alfred na umwambie nashukuru kwa msaada wake. Basi mama yake alitoka wedini humo na kuondoka yeye na mama yake Alfred. Naam. Hatimaye ulipita mwezi mmoja. Baadaye Maria akiwa amesharudi kutoka hospitalini, mtoto wake ambaye kwa sasa walimpatia jina la Andrew ambalo baba yake alikuwa amempatia. Hatimaye safari ya Maria kurudi Dar es Salaam iliwadia. Maria hakusafiri peke yake bali alienda na Veronica ambaye ni mdogo wake Alfred, na yeye alikuwa akienda Dar es Salaam. Basi wakajiandaa kwa safari, yeye Vero mdogo wake Alfred, ikiwa imeshafika asubuhi mida ya saa 10, Vero na mama yake walifika nyumbani kwa kina Maria na gari. Baada ya muda Maria alitoka na familia yake kwa ajili ya kumsindikiza. Wote kwa pamoja waliingia ndani ya gari na safari ya kwenda stendi mabasi kwenda Dar es Salaam ilianza. Hatimaye baada ya mwendo ule walifika stendi. Tayari tiketi zao zilikuwa zimeshakatwa. Waliingia ndani ya basi, Maria na Vero wakiambatana na mtoto wake Andrew, waliobaki wakiwasindikiza wao walirudi nyumbani. Basi lile basi likaanza safari ya kwenda Dar es Salaam. Kwa upande wa Eric, na yeye alikuwa na furaha sana, furaha isiyokuwa na kifani baada ya kujua Maria leo anarudi akiwa na mtoto wake. Ni muda mrefu sana, takriban mwezi mzima. Alifika ndugu yake Eliza pale alipokaa Eric. Yaani kama nakuona vile utakavyomuao kipenzi chako. Kwa hiyo ndio ile surprise yako ya Maria inafanyika leo? Ndio, yani leo leo Maria akija tu namvisha pete na Jumamosi nafunga naye ndoa. Hey. Haya, ila umeshawasiliana naye? Ndio, wako njiani. Tena yuko yeye na Vero mdogo wake Alfred. Hey, kumbe na wifi yangu Vero anakuja. Jamani, nina furaha kweli. Ngoja basi niandae ukaribisho wa wageni wetu. Tukirudi kwa Maria pamoja na Vero, safari yao ilizidi kuendelea huku mtoto wake akiwa amelala baada ya kupata maziwa ya mama. Walikaa kupiga stori mbili tatu yeye pamoja na Vero. Basi lile lilizidi kwenda kwa kasi sana kuhakikisha linafika Dar es Salaam. Hatimaye baada ya mwendo ule, huku baadhi ya abiria wakiwa wamepitiwa na usingizi, akiwemo Maria, na yeye aliegemea kiti cha basi akiwa amelala. Naye aliamka kuangalia ni wapi wamefika, akajua tayari wameshafika Chalinze. Basi lile lilisimama na baadhi ya abiria walinunua vitu, na baada ya hapo safari ikaendelea. Mwendo ule wa basi Uliweza kuwafikisha jijini Dar es Salaam. Basi lile liliingia ndani ya jengo la mabasi yaendayo mikoani na abiria walianza kushuka mmoja mmoja, akiwemo Maria na Veronica. Alafu Vero, ngoja kwanza, nimekumbuka kitu. Unajua ni muda mrefu sana sijamuona mamake Naomi. Mamake Naomi ni mama ntilie hapo Ubungo. Siku ya kwanza nafika jijini hapa, yeye ndiye aliyenipa kazi. Siwezi kusema ni msahau. Twende kwanza mara moja nikamsalimie, kisha tutachukua taxi kwenda nyumbani. Basi Maria na Vero wakiwa na baadhi ya mizigo yao walielekea kwenye kitengo cha mama ntilie, yule ambaye ni mama yake Naomi, yule dada wa kazi kwa kina Alfred. Baada ya kufika pale, mama yake Naomi akiwa biza kuwahudumia wateja, Maria alimuita kwa ajili ya kumsalimia. He, jamani Maria mwanangu, hujambo lakini? Hivyo ndo nini kunikimbia mwenzako wewe na Getruda? Jamani mama nisamee, yaani mambo yalinibana alafu na kazi nilipata. Mbona unanificha jamani? Unajua Naomi ameshanieleza kila kitu kuhusu Nelson, kitendo alichotaka kuwafanyia wewe na Getruda. Yaani nilichukia kweli jamani, msamee tu yule mwanangu. Nilimsema sana baada ya kujua vile. Tena yupo mbali. Ngoja nimuite hapa hapa akuombe msamaha. Jamani mama, hamna shida, mimi nimeshamsamehe muda tu. Wewe usijali, nataka kuombe msamaha mbele yangu. Wewe Nelson, hebu njoo kwanza hapa. Njoo. Nelson baada ya kuitwa alifika kwa mshangao mkubwa, anamwona Maria pale mbele yake baada ya siku zote hizo kupita. Nelson, si unamkumbuka vizuri Maria? Ndio mama, namkumbuka. Unakumbuka kitendo cha kumfanyia? Ndio nakumbuka. Haya, omba msamaha. Muombe msamaha sasa hivi bila kupoteza muda. Na kuanzia leo uwe unamheshimu. Huyu ni dadako, omba msamaha. Naomba unisamehe sana Maria, yale yote yaliyotokea kipindi cha nyuma. Niliweza kukuvunjia heshima wewe na Getruda, nisamehe sana. Na kwa sasa nitakuwa nakuheshimu. Usijali Nelson, mimi sina tena kinyongo wala hasira na wewe. Nimekusamehe kwa moyo mmoja. Okay, nashukuru sana. Nelson aliondoka zake eneo lile. Haya mama, ngoja tuondoke. Mi ndio tumefika hapa na pia tulikuwa tumechoka sana. Jamani Maria, utaondokaje bure bure hivyo? Kwanza kaeni hapa mle. Si umeniambia mmetoka safarini, njaa lazima iwaume. Ngoja mle kwanza japo kidogo alafu ndo muende huko, sawa? Basi Maria na Vero hawakuwa na jinsi zaidi ya kukaa, walipatiwa chakula na baada ya hapo walimuaga mama yake Naomi na kuondoka. Wakiwa tayari wameshakodi taksi na safari ya kuelekea Mbagala ilianza. Baada ya mwendo ule mrefu walifika nyumbani. Vero yeye aliona apitie kwanza kwa shangazi yake na Maria alipelekwa nyumbani. Alifika nyumbani akiwa na mtoto wake, wakati huo Eliza akiwa pale nje akimsubiri. Baada ya wawili hao kuonana, basi walikumbatiana na Eliza alimbeba mtoto kisha wakaingia ndani. Eliza, Eriki yuko wapi? Mbona simuoni? Eriki? Yupo ila wewe ingia tu ndani. Basi Eliza pamoja na Maria waliingia ndani. Maria baada ya kumwona Eric alimfuata na kumkumbatia kwa furaha kubwa sana. Karibu sana Maria nyumbani, karibu sana. Pia kabla hujapumzika, naomba unipatie mkono wako. Eric, mkono wangu tena kuna nini kwani? Unipatie tu mkono wako please. Basi Maria hakutaka kujaji zaidi. Alimpatia Eric mkono wake, lakini anashangaa Eric anapiga goti moja huku akiingiza mkono wake na kutoa pete. Maria, hiyo ndio surprise yangu kwa siku ya leo. Mpenzi, upo tayari kuoana na mimi? Kwa Maria kwanza hakuamini kama Eric angemsurprise kwa jambo lile, kwa furaha kubwa aliyokuwa nayo. Ndiyo Eric, niko tayari. Asante kwa ombi langu. Basi Eriki moja kwa moja alimvisha pete kwenye kidole cha Maria kisha akashuka na kumkumbatia. Unaambiwa ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa wawili hao. Wakati huo mtoto Andrew akiwa mikononi mwa Eliza. Hatimaye siku ya harusi yao iliwadia bwana, kama ilivyopangwa na Eric kuwa itafanyika siku ya Jumamosi tena kanisani. Ndugu mbalimbali kwenye sherehe hiyo, hata wazazi wa Eric, baba mama yake walikuja kwenye sherehe yao. Kadi zilitembezwa na hakusaulika Agnes na Dennis na mtoto wao, wakiambatana na Flora, bila kumsahau Getruda naye hakuwa nyuma. Tukiacha yote, mama yake Maria na mdogo wake nao walisafiri kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusherehekea harusi ya Maria.
Naomi naye hakubaki nyuma, alihakikisha hakosi sherehe ya rafiki yake Maria. Hata mama yake yule mamake ntilie hakuacha kuhudhuria sherehe ya Maria na Eric. Kwa Nelson naye aliweza kuja kwa sababu maelewano yake na Maria hayakuwa mabaya. Vero yule mdogo wake Alfred naye hakubaki nyuma, unaambiwa. Ila tuachane na yote siku hiyo, hata mimi nilikuwepo, nilipendeza kweli. Dickson naye alienda kwenye sherehe ya Maria na Eric. Bwana bwana bwana, ilikuwa ni furaha isiyo na kifani kwa watu waliomiminika pale. Ni wengi mno, wakiwemo wafanyakazi wa Eric, nao hawakubaki nyuma. Mambo yalikuwa kama hivyo kuhakikisha ndoa ya Maria na Eric inafungwa. Tukirudi kule kwa bibie Janeti, shetani mtoto ambaye muda huo alikuwa yupo gerezani, aliweza kupewa taarifa ya kwamba Maria na Eric wanaoana. Japo roho ilimuuma, ndo hivyo sasa ameshakosa, shughuli ilimshuka. Kwa Maria akiwa tayari kapambwa na kupambika kwa ajili ya harusi yake, alitoka saloni akiwa na wifi yake Eliza ambaye alienda naye bwana. Baada ya hapo waliingia ndani ya gari na safari ya kuelekea kanisani kufungishwa ndoa ilianza. Kule kwa Eric naye akiwa na rafiki yake Alfred aliyemsindikiza kuhakikisha anapendeza kwa suti kali. Nao baada ya hapo waliingia ndani ya gari na kuelekea kanisani. Basi bwana, kanisani mule watu walikuwa na hamu ya kusubiria Maria na Eric waweze kufika. Hatimaye magari yao yakawasili pale, huku Maria akishuka gari jingine na Eric anashuka gari nyingine. Wawili hao walikutana na kushikana mikono tayari kuingia kanisani kufungishwa ndoa na padre. Vigeregere vya hapa na pale kwa wageni waalikwa vilitanda kanisani mule kuwakaribisha bwana na bibi harusi kuingia. Hatimaye walifika hadi pale kwa padre na ndoa ilianza kufungwa. Basi bwana, baada ya maneno ya padri akiwauliza wawili hao, kila mtu alikubali na ndoa ikafungwa. Makofi yalizidi kulindima mule ndani. Baada ya hapo magari yaliandaliwa na sasa kwa ajili ya kuelekea ukumbini. Yaani siku hiyo ilikuwa ni furaha kubwa sana. Picha za hapa na pale zilipigwa na hatimaye ilipigwa picha ya watu wote waliofika pale. Naam. Hatimaye mwezi mmoja baada ya miaka 5 baadaye, Maria na Eric wakiwa tayari kwenye maisha yao ya ndoa, huku Andrew ambaye ni mtoto wao akiwa tayari anatembea. Maria aliweza kubeba mimba nyingine na alijifungua mtoto wa kike aliyekuwa anaitwa Priska. Kweli maisha ya Maria kwa kipindi hicho yalikuwa ni mazuri na yenye furaha kubwa sana. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii inayoitwa Maisha Nisiyoyatarajia. Niliyekusimulia simulizi hii naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix. Lakini unaweza ukawasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya simu ya 0677 06 20 12. Tukutane katika simulizi itakayokuja.